Mmoja amefariki kwenye tandabelua ya maandamano mjini Embu kuhusiana na mauaji ya kaka wawili Jumapili iliyopita baada ya kutiwa mbaroni na polisi. Uchunguzi wa maiti hizo mbili umeahirishwa hadi kesho kubaini kilichosababisha vifo hivyo, huku mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA ikianza upelelezi. Aidha, mashahidi wawili wa tukio hilo pia wamesimulia yaliyotokea.
Katika kisa kingine cha uhasama kati ya raia na polisi, mtu mmoja amefariki kwenye tanda belua ya kukashifu mauaji ya kaka wawili Emmanuel Mutora wa miaka 19 na Benson Njiru wa miaka 22. Machafuko hayo yalivuruga shughuli zote mjini Kiamukoma, Embu, walikofia ndugu hao. Lakini nyumbani kwa ndugu hao biwi la simanzi limetanda, kimya cha kuhuzunisha na maombolezi ya kupanga mazishi, huku mama hasa akitafakari uchungu wa kufiwa na watoto wawili kwa mpigo.
Ben ndiye alikuwa kijana yangu kama ya mkono. Njudia anauzanga majani chai, anaendea na pikipiki mpaka kahawa ikifunwa ni yeye ako huko kama manager. Emmanuel naye ndiye anapikanga sana, ananiambia mamu, acha nikupikie juu shule ikifunguliwa sitakuweko.
Na kama mzazi inaniuma, na mimi singetaka kuongea sana mambo ya hiyo majeraha. It was very painful, sababu moja, ubongo inatoka na it's very painful.
Wanaume wawili walioshuhudia Emmanuel na Benson wamefichua kuwa kinyume na madai ya polisi, vijana hao hawakuruka kutoka kwa gari likiendeshwa.
Tukihepa, as in karao alikam, alikuwa ametukamia teke, as in alikuwa anakaa ni mrefu, as in muscular kiasi. Then vile alikuwa anatukamia, ilikuwa anakaa na maubaya, as in
Sasa Masho aligongwa na kuna hiyo sauti ya mtu kugongwa hiyo. Mi nilikuwa nimejificha, lakini saa niliona waliwekwa kwa siti za mbele za gari.
Nilisikia msee amepigwa, as in hiyo sound ya kistaff kimepiga msee, as in hard. Nikatry kujua ni nini, lakini masanse wengine walikuwa wanakam.
Hata hivyo, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi.
Make sure an urgent impartial investigation will be done and the family will get justice.
Marehemu Emmanuel na Benson walikuwa wanafunzi wa masomo ya sheria na uhandisi katika chuo kikuu na walikutana na mauti Jumapili huko Embu walipokuwa wameenda kuwajulia hali wazazi wakati wa likizo fupi shuleni. Nayoma Sampao, NTV.